Wa polisi wa mkoa wetu wa Morogoro anaitwa Afande Alex Mkama aweze kuzungumza nanyi mawili matatu. Baada ya hapo tuendelee na zoezi letu la ukaguzi wa magari. Afande, karibu.
Jamani, habari zenu? Habari za kazi. Sasa tumekuwa na utamaduni wa kufanya ukaguzi wa haya magari ya watoto. Lakini tunaona hatupati ushirikiano kutoka kwenu. Sababu tangu tumewaita hapa magari yaje hapa naona yanakuja kidogo tu. Na tunataka tuelewe sasa, tujue shida ni nini, kwa nini ule utamaduni wa wenyewe kukagulisha vyombo vyenu bado hamjaona umuhimu huo. Sisi tunaona ni muhimu, si ndio? Na mwaka jana nafikiri tumekaa kikao, tulikaa kikao na mamatron na mapatron, tulikaa na madereva, baadaye tukakaa na wamiliki. Kwa hiyo kwenye kuhusu swala la elimu, elimu tumetoa umuhimu wa hiki kitu. Na tunasema hivyo kwa sababu sisi tunamlinda mtoto ambaye na nyie pia najua anawauma mtoto, si ndio? Na tumekuwa tukiona matukio mengine huko yanahusu mtoto mengi tu, ikiwemo ukatili wa kijinsia, lakini watoto wanagongwa, dereva anamfikisha tu sehemu afu anafanya nini? Mtoto anavuka mwenyewe, anapita mbele yake pafa anamgonga. Lakini magari sasa, kuna magari mengine yametoboka mpaka chini, na watoto wengine ni wadogo kama huyo kwa mfano. Anaweza akapitiliza mpaka chini, mwingine ameweka tu limfuniko hivi. Lazima ufanye service, uweke matairi mazuri, ziwe. Wakati mwaka jana kuna mmoja alikuja hapa haina hata kitasa kile. Yaani kufungua mpaka anazungukia huko, anafunga na kamba mlango. Yaani mlango unafungwa na kamba. Sasa hii sio sawa sawa, si ndio? Kwa hiyo gari lazima liwe zuri la watoto. Kusudi anavyoenda shuleni kule, shule nyingine inakuja kwenye gari mle kwamba anapata mazingira yale yale. Nimeeleweka? Sasa ukaguzi ni muhimu kusudi tuangalie ubora wa nini? Wa chombo, kusaidia kuokoa maisha ya watoto au maisha ya watu pamoja na nyie wenyewe. Lakini magari mengine ukuta ni mabovu, yale ambayo yamechoka kwenye taasisi huko. Yameshachoka huko, mtu amestaafu, ameuza gari lake limechoka, ndio anakuja analileta litumike kubeba watoto. Hii sio sawa sawa. Kwa hiyo tunahitaji magari yale ambayo yanafuata taratibu zote kwa usalama wa watoto, madereva na watu wengine ambao wanabebwa kwenye yale magari. Sawa. Na ukaguzi vinatakiwa kabla shule haijafanya nini? Haijafunguliwa, unakuja unafanya ukaguzi hapa. Lakini mtu mwingine ambaye ni smart, hata baada ya kufunga anakuja analiangalia kusudi atengeneze, ajue atengeneze nini, si ndio? Sasa nyie mpaka tuwavizie vizie kama mtu, yani mpaka anamwinda nani? Anamwinda panya. Haipashi kuwa hivyo. Sawa? Haipashi. Kwenye mkoa wetu sisi tumejiwekea utaratibu, hatutaki kuona matukio ambayo yanapelekea kupoteza watoto. Wanapotea kwa sababu ambazo tunaweza kuzizuia. Kwa hiyo tuweze kuna nini pamoja, mnakuja hapa unapata elimu au wakaguzi wa magari kama mnavyowaona. Kuna askari wa usalama barabarani. RTO amekuwa akifanya kila mara anataka waone kusudi angalau tubadilishane elimu, ufahamu na vyombo vikae nini? Vikae vizuri. Sawa? Kwa hiyo tunatarajia baada ya ukaguzi mtaelekezwa nini ambacho ni tatizo. Shule sasa hazijafunguliwa, lakini zitakaribia kufanya nini? Kufunguliwa. Kwa hiyo tunatarajia baada ya mkishaelekezwa mtarudi tena hapa. Tuje tuangalie yale mapungufu yaliyopo mmeyarekebisha au namna gani. Si mnaelewa? Mnaeleweka. Lakini kwa mamatron nafikiri mnafahamu wajibu wenu. Matukio ya watoto. Mkoa wa Morogoro una matukio pia ya watoto kufanyiwa ukatili. Tunao tukio moja kwa mfano, dereva alimfanyia ukatili mtoto kwa sababu alibakia yeye na mnana na binti tu. Akamfanyia ukatili. Kwa hiyo tunatarajia yenyewe mamatron usimwache dereva akiwa na mtoto peke yake, hasa madereva wa kiume, si ndio? Wakiwa na watoto peke yao. Muda wote lazima muwepo, lakini pia kuwavusha watoto wanapofika. Wameshuka, kisha mtoto anafanya anavuka. Wakati mwingine si mna mawasiliano na wazazi. Bana, njoo kwenye kituo fulani uje uchukue nini? Watoto wako. Watoto wengine wanaibiwa njiani humo. Aenda mtu anakuwa anasoma tu, anamtaka mtoto, baada ya muda anaona kumbe anakuwa mwenyewe tu. Na mtoto akidanganya kidogo anafanya nini? Anaondoka. Kwa hiyo ni lazima mtoto akabidhiwe kwa mzazi husika, au muhakikishe anafika nyumbani.